Kama hujaitazama sehemu ya kwanza, basi nimekuwekea kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja ukaitazama sehemu ya kwanza. Tunaendelea pale ambapo tuliweza kuishia. Shangazi yake alikuwa akimfukuza Ana, hataki kabisa Ana aendelee kukaa hapa kwa sababu hataki kabisa kuolewa na mzee, na pesa alishazichukua ise. Hivi wewe Ana, nimekwambia mara ngapi wewe olewa na ule mzee ili kakaangu atibiwe? Sasa naonekana wewe unanipanda kichwani. Shangazi, sio kama mimi sitaki, lakini yule mzee umri umeenda, mi bado ni binti. Kwani wewe unanionaje? Hebu naomba tupambane. Yaani unasema mimi simpendi, nimetumia ada yangu yote kumtibia papa. Ah, umemtibia papa. Sikia sasa, ondoka, mimi sikutaki hapa. Ukikubali kuolewa na mzee ndo urudi hapa. Oya, Ana aliweza kufukuzwa pale mpaka mida ya usiku. Ana anageuka ili aweze kulala, maana huku nje hawezi kulala, baridi kali. Anti, tafadhali naomba nifungulie mlango. Sauti tu ikasikika. Yaani wewe ukitaka nikufungulie mlango mpaka kukubali kuolewa na ule mzee. I say, yani aliweza kuumia kweli kweli. Hataki kabisa kukubali kuolewa na ule mzee. Jamani, haya maisha gani haya anayapitia? Mungu naomba nisaidie. Shangazi, mbu ananing'ata. Wacha kung'ate, wewe usitaki kukubali kuolewa na mzee. Mpaka asubuhi kuna pambazuka, Ana aliweza kulala nje. Anakuja kumwagiwa maji ya baridi pale, anashtuka. Hivi wewe, nani amekwambia ulale hapa? Sikia, hebu nenda kalale kule, sitaki ulale hapa. Akawa anaingia mle ndani. Wewe unataka kuingia mle ndani, unataka kufanya nini? Nataka nikamuone baba. Ukamuone baba wapi? Yaani kubali kuolewa na yule mzee ndio utakubali, nitakubali kukutana na babako. La sivyo utaendelea kumsikia tu redioni. Hebu toka hapa. Tena sitaki kabisa ukae hapa. Lakini shangazi, kwa nini unanifanyia hivi? Eti kwa nini nakufanyia hivi wewe? Mimi nitakubali kakaangu afariki eti kisa hutaki kuolewa? Anti, naomba niruhusu basi. Yaani sikia, nisikuone tena kwenye hii milango. Sawa, kaa mbali kabisa hapa, nitakusambaratisha kichwa chako hicho. Nenda kaishi mbali huko. Ana aliweza kufukuzwa ise. Kwa hiyo Ana kwa kuelekea. Baadaye kidogo tunakutana, amekutana huyu jamaa, akana mueleza hapa kuwa ana shida na pesa. Jamaa akasema shida na pesa tu, mimi nitakupatia. Labda twende tukalale chumbani. Yaani unataka tukalale chumbani? Mbona mimi sikuelewi kaka? Kunipatia tu pesa msaada. Ah, basi kama hutaki mimi naondoka. Jamani we kaka, jamani, mwe jamani. Wewe unataka vya bure, inatakiwa ukatoe na wewe. Sasa mzigo unatudondosha huku nyumbani kwa kina Eno. Sasa mamake Eno akawa amelala hapa, anaota ndoto za ajabu. Huyu mamake na Eno kuna siri nzito sana ambayo inamhusu Eno, mpaka mimi na nyie bado hatujaijua ni siri gani, ila tulia tu tutaijua. Hapa mamake na Eno akawa anaota anamokota Eno. Kumbe bwana huyu mama aliweza kumuokotaga Eno. Eno anakuja huku, mama, kuna nini kinaendelea? Mwanangu, kuna ndoto nimeiota mbaya. Lakini mama, inatakiwa utulie, kulala mchana sio vizuri. Mchana na sketi wanaotaga ndoto mbaya. Mama, lakini ndoto gani? Naomba niambie. Muda huo akawa anaingia mshikaji Masko ambaye ni mtoto wa huyu mama. Hivi wewe nani amekwambia uendelee kukaa hapa? Cha kwanza kabisa wewe sio mtoto wa huyu mama, mimi ndo mtoto halisi. Umesikia? Tena usirudi hapa ukizila zila kabisa. Hivi wewe Masko una kichaa? Hivi wewe sio dadako kabisa? Oh, mama hapana, mimi siko tumbo moja naye. Wewe ulimokota, kwani mimi sijui? Kama unashindwa kumwambia, mimi nitaenda kumwambia ukweli. Kaa kimya huko. Yaani wewe mtoto umelaaniwa kabisa, ndio maana ni ueleweki. Kazi yenyewe hauna. Aya, angalia, unataka kulala hapo, wenzio wanaenda kufanya kazi. Sasa huku mtaani tunakutana na huyu mama. Huyu mama bwana anaenda kwa jina Lilian. Lilian gari lake limeharibika. Kila kimpigia mume wake simu hapokei. Kuna jamaa akamsimamisha hapa. Sasa hakujua ni nani kwenye gari, maana gari lina tinted. Sasa yule mshikaji ambaye anaenda kwa jina la chairman akawa ameweza kushuka hapo. Kumbe wanafahamiana. Hey, umenisimamisha. Kuna shida gani? Ah, gari langu limeharibika lakini sihitaji na nataka nimsubiri tu mume wangu. Hebu njoo nikusaidie basi tafadhali. Hapana, sitaki msaada wako. Ngoja kwanza. Basi mshikaji akana lazimisha pale kumsaidia. Basi unaambiwa kuwa dada alikuwa hataki kabisa ni mshikaji amsaidie. Alikuwa anagombeza wakati yeye ndo aliyemsimamisha. Basi mshikaji akamwambia kuwa hapo inatakiwa tuishtue, inaonekana ni betri limeisha chaji. Sasa huku na huku tunamkuta Ana ameshakubali kuolewa na yule mzee. Sasa anti yake akasema, anti umeweza kupendeza, hayo ndio mambo. Sasa ungekuwa unataka toka mwanzo, lakini anti sio vizuri hivyo. Sio vizuri nini afu shusha shusha hivi. Sawa, twende kwa mzee akakuone. Mzee, sasa hivi tu nakuja hapo. Nakuja umuone jinsi alivyoumbika. Kameumbika kakatoto na kajai kutumika. Basi mzee akasema sawa, kesho tu mimi nakuja kutoa mahali hapo. Huku na huku. Basi mshikaji akamaliza hapa, gari likawaka, akachomoa betri lake kama kawaida. Basi jamaa akaweza kumsaidia huyu Lilian.
Chairman akamwambia basi sawa. Lilian akasema tafadhali naomba nikunawishe. Wakati anamnawisha hapa, basi kumbukumbu zao zinawapeleka mbali. Miaka kama 25 iliyopita walikuwaga wapenzi kumbe. Basi chairman alikuwa anampenda kweli kweli Lilian. Kilichowatenganisha mimi na wewe hatujui bado. Basi mshikaji hapa chairman akamwambia nakupenda sana, sitaki kabisa nikutende. Wakati huo mshikaji anamwangalia Lilian, lakini Lilian ni kama vile na yeye anamwangalia mshikaji, kisha anamwaga, anamwambia asante, anamshukuru. Kila mmoja anaingia kwenye gari na unaambiwa kuwa washikaji wanapendana kweli kweli aisee. Sijui nini ambacho kiliwatenganisha mpaka sasa, mimi na wewe hatujui. Haya bwana. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili huko, ameshafika tayari nyumbani. Akana mwaza mshikaji, anamwaza chairman. Chairman jinsi ambavyo alikuwa akimkea zamani. Kwa hiyo alikuwa anampenda kweli kweli. Naye chairman pia naye anawaza. Basi anakumbuka miaka ya zamani walikuwa wakilima shamba pamoja, walikuwa wanapendana kweli kweli aisee. Naambia mshikaji muda wote alikuwa yuko na Lilian. Oya, mapenzi ni uwe, mapenzi yalikuwa ni moto moto miaka hiyo. Basi walikuwa wanalima pamoja, wanafurahi pamoja. Mwisho wa siku wanakuja kutengana ise, utokao kaamini. Hasa mzigo unatutupa huku nyumbani kwa Kinana, basi mama yake na Eno anakuja. Hivi wewe mwanamke ndo nizamu gani hiyo? Unataka kumwozesha binti mdogo ambaye anasoma? Kwa hiyo yeye anakuhusu? Mi yanakuhusu? Ndio hayanihusu, mimi ni kama mama. Yule ni kama mtoto wangu. Haiwezekani muozeshe na mzee kabisa aliyeenda. Kwa nini wewe usiolewe naye? Wewe sikia, kama kwako amekushinda tu huko, ya kwetu utayaweza? Aya, basi ngoja niondoke, ila ngoja kuna kitu kitakupata. Na wewe kuna kitu kitakupata. Mama zima ovyo. Huku mtaani tunakutana na Eno na Ana. Wao wanadiskasi. Hapa Ana anamwambia Eno, yani anti analazimisha niolewe naye na yule mzee, na tayari mimi nishakubali kwa sababu ameniambia sitoweza kuonana tena na baba. Ah, kwa hiyo umekubali? Ndiyo nimekubali kwa sababu ya papa. Najua, lakini inatakiwa tufanye mpango. Mpango gani? Tutaweka upupu kwenye chakula. Haya, wakawa wanapanga mipango yao, inabidi warudi kwanza nyumbani Ana aweze kukubali kuolewa na yule mzee, ila kuna mpango ambao inatakiwa kwanza waufanye mazee. Na hapa Ana akawa anamwambia, hiyo mpango tutafanikisha? Ndiyo tutafanikisha, mimi naamini kabisa. Wewe usijali rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Huku kwenye gari tunakutana na mshikaji wa Mina pamoja na Luti. Hawa marafiki wote wa mjini wamewakuta wale mabinti ambao adui zao. Luti yuko live. Sasa hapa Eno anasema, we mbona kama mnaturekodi bwana? Hivi hivi wewe dada una kichaa? Ndio tuko live hapa tunawarekodi nye maskini. Jamani oneni hao maskini. Basi unaambiwa kuwa washikaji wakawa wanawatania pale. Jamani vioneni vimaskini. We kaka nani maskini? Wewe na nywele zako hizo ambazo hujaichana hata siku moja ndo maskini. Umeelewa mimi nao wanachokiongea? Mimi nakasema hivi nyewe maskini kama nyie mnaweza mkazungumza na sisi kweli? Hebu tuondoke zetu tuache maskini wakubwa nyie. Nyie ndo maskini nyie na magari yenu hao ya kukodi, pumbavu zenu nyie. Wakatukanwa pale. Mwisho wa siku wamerushwa kwenye mtandao. Wao hawaelewi kama kwenye mtandao kimehappen. Huku na huku unaambiwa kuwa taarifa zikawafikia hawa watoto wa kike. Sasa mwisho wa siku unaambiwa hawa watoto wote wa kike wakawa wanalalamika hapa. Sasa itakuwaje wanamtrendisha huyu? Mimi sielewi kwa nini wamemtrendisha. Hata mimi pia sijui rafiki yangu kwa nini wamemtrendisha. Ah, mimi nimeshagundua inawezekana kuwa huyu binti anajitongozesha kwa hawa watoto wa kiume wakina Mina. Sasa wakina Mina pamoja na Luti wakawa na discuss kuhusu video ile kuiposti, maana imekuwa ni trend huko mtandaoni. Mimi mwenyewe hata sielewi rafiki yangu. Mimi nilikuwa niko live tu lakini sikujua kama ata trend hivi. Si unajua, lakini umetuongezea followers. Mina akasema kuwa walichokifanya sio kizuri. Ila tulichokifanya sio kizuri. Muda huo dada wa kazi akawa amesikia kila kitu ambacho walikuwa wanazungumza. Sasa huyu dada anatazama picha ya mtoto wake ambaye miaka 20 iliyopita ameweza kumpoteza. Muda huo anakuja mume wake. Hivyo nilikuwa namuulizia mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu umenionea wapi? Ah, mume wangu sijamuona mtoto wako wala hajaniaga, lakini yule sio ni mtu mkubwa. Pumbavu. Unasema hivyo? Kwa hiyo lazima akuage wewe, mshenzi wewe. Yaani akipotea tu utaniona mimi mbaya nakwambia. Sasa usiku unaambiwa kuwa huyu Ana amekuja kununua upupu kwa huyu jamaa. Hivi unataka upupu sasa kwa ajili ya nini? Ah, oga, nataka upupu wa kuweka kwenye chakula, yani watu wakila uwawashi. Kwa hiyo unataka uniambie unataka kuwekea watu? Ndio, we nipatie tu. Basi akaweza kununua upupu aisee.
Huku na huku tunakuta Moscow yeye anakula chakula kama kawaida, amekula chakula cha watu. Yani jitu zima linakula chakula cha watu. Wewe hiki chakula cha watu, chakula cha mamangu. Mamangu ndo ambaye amekupa hela umeenda kununua hivi vyakula, afu unasema eti vya watu. Chakula cha watu hiki, chakula cha mamangu hiki. Mdau mama anakuja. Sasa mshikaji inabidi kwanza atake kumpiga hapa, lakini mama anamkingia kifua. Hivi kitoto sijui kikoje hiki. Mwanangu sikia, mimi namjua Moscow. Moscow ana huruma. Kweli mama amekula chakula changu ambacho nimeandaa chote. Ah, pole sana mwanangu, sijali. Sasa huku na huku leo ndo ukisikia sherehe ndo leo. Ukisikia sherehe, sherehe imenoga. Oya noma sana. Wakina Click Master wapo huko mzee baba muda huo. Sasa bibi harusi anakuja, namuona bwana harusi ni mzee kweli kweli. Bwana harusi na yeye yuko fiti kweli kweli. Huyo ndio mke wako sasa halisi sasa mzee wangu. Kama tulivyokuambia chifu, dondosha hela hapo. Chifu akasema sawa, nadondosha hela. Lakini mbona kama vitu vinatuwasha? Jamani, kuna vitu vinatuwasha. Jamani tukimbieni. Ya jamani utakuwa uchawi huu. Jamani tunawashwa. Makalio yangu. Viuno. Kwenye sehemu za siri kunawasha. Tumewaweza, tumewapaka upupu aise. Asante sana rafiki yangu kwa kuniokoa, hii ndoa haitapita tena. Yaani yule mzee atakaa akasahau kabisa kuhusu mimi. Ni kweli kabisa, hebu tuondoke zetu. Wao wawili wakaweza kuwapaka watu upupu mazee. Muda huo shangazi yake anakuja kumlaumu. Yaani wewe, yani mpumbavu kweli. Kwani umeamua kutupaka upupu? Shangazi, sio mimi, labda wapishi, mimi sielewi. Wapishi sio nyinyi wenyewe mlikuwa jikoni. Nyinyi ndio mtakuwa mliweka upupu. Hebu toka hapa, nitokee hapa mpumbavu wewe. Sasa mzee anakuja kumlalamikia hapa Anita, anamwambia hivi wewe Anita unanichukuliaje mimi? Au unataka nikuoe wewe? Sikia, nataka na hela 5,000 yangu, la sivyo utaniona mimi mbaya. Nitakuja na watu hapa tukupige mpaka tukuue. Chifu, naomba nisamee. Hakuna cha nisamee. Muda huo Ana anashuhudia kuwa kumbe anti yake aliweza kupokea pesa mazee, na hizo pesa hajamtibia babake. Kwa hiyo huyu Anita alitaka achukue pesa hizo ili akazitumie mwenyewe. Basi Anita ameweza kula pesa. Huku na huku vyombo vinatolewa isee nyumbani kwa kina Moscow. Hawa maadui wa Moscow wamekuja kubeba vyombo. Mama akana alalamika pale, wakamsukumia huko. Moscow anakuja huko. Hivi mtoto una laana gani? Vyombo vyote vya kupikia vimebebwa ndani, kwa hiyo tutapikia nini? Masufuria hakuna. Afu wewe mwenyewe ufanye kazi. Mama, mimi sipo. Yaani hao watu mimi siwajui kabisa. Tena usiniingize kwenye watu ambao siwajui mimi. Mama, acha kulia. Mungu atatenda miujiza tu. Sawa, kila kitu kitakuwa sawa tukimwamini Mungu. Mwanangu, sasa huu Mungu gani ambaye anatusahau? Baadaye kidogo wanakutana Ana na Eno. Basi wao wanadiskasi hapa kumtuma Eno aende kuzungumza na chifu ambaye ilibidi amuoe Ana. Chifu, samahani. Ndio, unaweza ukazungumza. Unataka kuzungumza nini? Chifu, nilikuwa nataka kuzungumzia issue ya wewe kutaka kumuoa Anita. Ndio, zungumza. Ni shangazi yake, yani shangazi yake anataka kutumie. Yani kisha muoa Ana, kisha atamkuja kumchukua. Mzee amepata taarifa za uongo kwamba kumbe Anita anataka kumdhulumu pesa tu, hataki kumwozesha huyo Ana. Oya, sasa mzigo unatupa huku chochoroni, tunakutana na Moscow. Moscow kuna sehemu ametoka kuiba, maana amekutana na rafiki zake. Oya mwanangu, tulikutuma uende ukaibe kwa chairman mpumbavu wewe. Wakaweza kumzimisha pale mazee. Jamaa anakuja kukurupushwa na maji ya baridi, yuko katikati ya waoni. Ehe, wewe ulijifanya kama nongwa sana. Umeiba cheni, umeiba mikufu, umeenda kuuza. Hapana jamani, naombeni mnisamee tu. Oya, atumsamee huyo. Nani akusamee? Oh, tulia kwanza mwanangu. Naombeni mnisamee basi. Oya, sikia, hatuwezi kukusamee. Oya, tumsamee huyu? Hapana. Huyu lazima tumtandike. Jamani, nipeni nafasi ya mwisho. Sasa hii ni nafasi ya mwisho. Ukishindwa tunakuja kuharibu maisha yenu yote, hutokaa ukaamini. Basi wakamruhusu aondoke. Yaani hii ndio mara yake ya mwisho, aende akaibe pesa awaletee wauni. Oya, asipoleta tunaenda kuchoma moto. Mimi nakwambia tunachoma moto nyumba yao pamoja na mamake na wote ambao watakuwa ndani mle. Sasa usiku unaambiwa kuwa jamaa hajarudi mpaka sasa. Mama na wasiwasi. Moscow, ulikuwa wapi mwanangu? Mama, hebu naomba niache. Nilikuwa kupambania maisha. Mwanangu, angalia usije ukachomwa, maana nasikia we ni mwizi sana huko mtaani. Sawa, usije ukachomwa Moscow. Mamako niko hapa. Niko hapa mimi nitakupa chakula lakini usiende kuiba. Mama, mimi sio mwizi hata kidogo. Wewe sio mwizi. Tumesikia sana taarifa kuwa wewe kaka Moscow ni mwizi. Wewe ndio unanijibu mimi hivi? Hivi wewe una kichaa, una mamlaka gani ya kunijibu mimi hivi? Nitakupiga. Hivi unanichukulia poa tu. Sasa huku na huku tunaletwa, tunakutana na Hawa watoto wameenda nyumbani kwa kina Mina, wamekutana na mamake Mina. Sisi tumekuja kumtembelea Mina. Mina akasema sawa jamani, basi tutoke nje mara moja. Mama kwa sababu alikuwa anaondoka, ikabidi kwanza wamsindikize mama ili wabaki watoto. Huku na huku tunakutana na Eno. Eno anakuja kuomba msaada, mamake anaumwa. Hivi kitoto nimekuambia usinifuatilie bwana. Naomba msaada tafadhali, mamangu anaumwa. Muda huo chairman anakuja. Chairman, karibu, nataka nini chairman? Chairman akasema anataka maji. Lakini huyu mtoto chairman ananisumbua kweli kweli, ananifuata. Chairman akasema hebu nifuate kwenye gari. Nini kimekukuta? Mamangu yuko hospitalini, takiwa atibiwe. Shingapi kwani? Kama na hela 30. Aya, mimi nitakupatia na hela 50, sawa? Alafu matibabu mengine yote nitalipia mimi. Asante chairman, wewe ni mtu mzuri. Sasa huku wakawa wanasindikiza hawa wadada ambao waliwatembelea kina Mina, hawa watoto wa chifu. Basi unaambiwa kuwa muda huo gari kali inakuja hapo. Alikuwa sio mwingine, alikuwa ni chairman pamoja na Eno. Watu wanashangaa ni adui yao. Basi unaambiwa kuwa yani hao ni maadui zake wote wakaja hapa. Wewe unaanza kuleta shobo? Tulijua tu wewe analeta shobo kwa wanaume. Hivi nyewe mbona mimi mniache? Pia na yeye jamaa akasema, wewe unafanya nini kwenye gari la babangu wewe? Ndio, anafanya nini kwenye gari la babangu? Hata mimi nashangaa, sijui kwenye magari ya watu tu muda wote. Wakamchamba pale mazee, afu akamwacha kama ameondoka zao. Huku chairman anaongea na mke wake kuwa ataonana baadaye. Lakini mume wangu uko busy na watoto wa watu. Ndio, unajua hao ni raia. Baba, baba samani. Baba, hivi kwa nini umempakia yule mwanamke mbaya Eno? Kwa nini? Baba akasema yule sio mbaya, yule ni raia wangu, kwa hiyo lazima nimchukulie uangalifu. Jamani, babako anapotea mwanangu, lakini usijali. Mama, mimi nashangaa tu, yule ni adui yangu, mimi simtaki. Muda huo chairman akawa ametoka na bidada, akamwambia sasa sikia, mimi nitakufanyia kila kitu, sawa, bye. Sasa wakati anamwaga pale anaondoka, mshikaji akimwangalia anamkumbuka mpenzi wake wa zamani. Sasa anamkumbuka huyu mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Lilian Ese, wamefanana kweli kweli na huyu mtoto. Jamaa akakumbuka. Oya, unaweza ukakuta huyu ni mtoto wa huyu mshikaji pamoja na Lilian. Tutapata ukweli tu mbeleni. Huku na huku chifu amepata ukweli, amekuja kumwadabisha. Hivi wewe ulifikiri unaweza ukanidhulumu mimi? Huwezi ukanidhulumu hata siku moja. Oya, tumpige huyu. Lazima tukuumize. Nakupa siku 2 tu, usiporudisha pesa zangu basi na bongo huo na usambaratisha. Sawa chifu, nitarudisha. Ndio, urudishe. Chifu, nitarudisha. Haya, mida usiku huku basi unaambiwa kuwa Ana anafukuzwa hapa. Hivi mpumbavu wewe, ondoka hapa na hakuna kuja kulala hapa tena. Yaani ukija kurudia tena kulala hapa utaniona mbaya. Lakini shangazi una akili. Mbona nimekuambia kuwa mimi sitaki kuolewa na huyo mzee? Sasa sikia, nishakula hela za watu. Kwa hiyo usirudi hapa pasipo kukubali kuolewa na huyo mzee. Utalala huko nje. Lakini shangazi, hii nyumba ni ya babangu. Wewe huyo ni kakako, usiende na kwa babako. Mimi nakaa hapa hapa. Huku nyumbani kwa kina Moscow, nyumba inachomwa wazee na ndani kuna watu wako humu wanashindwa kabisa kupumua. Mama anashangaa hali ya hewa imechange. Hey, Eno amka, Eno amka, nyumba inawaka moto. Eno anaenda kuchungulia dirishani anakuta moto umewaka umekolea nyumba nzima mazee. Eno twende, naomba tubebe hata nguo. Oya, siku inayofuata nyumba iliweza kuteketea na mama anasema yani hata kijiko hakijapona, yani hata sindano. Basi amepata taarifa hapa Ana anakuja kuwapa pole na anawashauri kuwa kama vipi waende kulala nyumbani kwao. Lakini hapa Eno anasema hivyo sio vizuri, hatuwezi kwenda kulala kwenu wakati tu anti yako yule ni mkali. Mama naye akasema ni kweli mwanangu, tutalala hata mtaani tu kwa sasa, maana hatuna sehemu yoyote, hatuna ndugu hapa, wote walishafariki. Mwanangu usijali, Mungu atatuona. Na yeye pia hapa Ana akawashauri bora wangeenda kabisa kuliko wakatae, wakakubali kwenda. Huku na huku washikaji anapata chakula pamoja nyumbani kwa hawa watoto. Basi unaambiwa kuwa mimi nakaa naongea, jamani chakula ni kizuri. Oh ndio, aliyepika chakula hiki ni fundi, amepika chakula ni kizuri. Basi hawa watoto aliyepika chakula alikuwa ni mama yao huyu mdogo ambaye mama yao wa kambo. Sasa mshikaji akasema atakuwa ni mama yenu huyu. Hapana, msiseme mama yetu. Sisi huyu sio mama yetu, sisi hatumjui huyu. Huyu ni mfanyakazi. Mimi nakasema lakini huyu ni mama yenu. Mama asante, chakula ni kizuri. Mimi nakaweza kumsifia huyu mama. Mama akasema asante pia. Basi unaambiwa kuwa hawa dada hawampendi sana huyu mama, yani hawamtaki kabisa ise. Unaambiwa mimi nakasema jamani, basi mimi nadhani turudi nyumbani. Sawa, mngeongeza tena. Hasa huku mtaani tunakutana na mke wa chairman pamoja na huyu mamake na Eno, anakuja kuomba msaada. Mamangu, naomba msaada. Wewe umeona ni gari la pesa ile la msaada.
Najua, lakini we ni mke wa chama, ningeweza kunisaidia, sina kwa kulala. Nyumba yangu imechomwa moto yote na niko na mtoto na wa kike na wa kiume. Haya ni usu hayo shosti. Hebu niache. Naombeni mnisaidie jamani, mwanamke mwenzenu mimi jamani, nisaidieni. Wewe usikie wewe mama mzima wewe umeshindwa, nenda nenda huko kadange. Eti nikusaidia, afu Yesu ndo mamake na Eno yule mtoto adui, hatuwezi kukusaidia huko. Wakaweza kumtoa matenga mzee. Oya, Mungu si Asumani. Bahati nzuri mtoto napita mtaani akakutana tena na chairman. Chairman akamwita, hey, mbona hujabadilisha nguo siku ya 5 sasa hivi? Basi kabidi mtoto aanze kumsimulia. Pole sana. Kwa hiyo nyumba yenu iliweza kuungua moto? Ndiyo, hata nguo na zenyewe za kubadilisha zote ziliungua moto. Basi chairman akaahidi kuwa ataweza kuwasaidia kwa sababu wao ni raia wake. Kwa hiyo akamwambia kuwa ampeleke kwa mamake. Hata hivyo mama sijui aliko, tumepotezana. Oh, usijali, mimi nitahakikisha nazunguka kila sehemu tumpate mama yako. Sawa? Asante chairman, wewe ni mtu mzuri kweli kweli. Mungu akubariki. Sasa mzigo unatupa nyumbani kwa Lilian huku mume wake na Lilian leo amekuja na mchepuko live bila chenga, huku akiusifia mchepuko ni mtamu kuliko mke wake. Mke wake akawa ameleta hapo juisi. Basi unaambiwa kuwa karibuni. Yaani mke wake hata ajali si. Mchepuko kasema siku nyingine unanimiminia, sio nijimiminie mimi, sawa? Umesikia wewe takataka? Basi wao wakaendelea kuenjoy. Mimi nashangaa hiki ndio kimke chako ulichokuwa unasema kinakupa burudani. Mbona hakieleweki? Oh, usijali, wewe ni wa kwangu. Sasa huku nyumbani tunakutana na Anita. Anita akasema, hivi nyie mmeona amna kwa kwenda kulala? Mmeona hii ni sehemu ya watoto yatima? Yaani nyie mnajidanganya. Humu ndani hamwezi kulala wala siwezi kuwakubali. Nendeni huko kwa mlikotoka, sawa? Mama akanalia pale. Mtoto wangu tafadhali naomba nisaidie tu hata angalau hata siku mbili tu nilale nijihifadhi. Ujihifadhi wapi? Nimekwambia hiki sio kituo cha watoto yatima. Hebu ondokeni, mmenielewa? Anita mazee akaweza kuwafukuza, akawaambia hahitaji mtu yeyote hapa nyumbani kwa sasa. Sasa unaambiwa kuwa mwisho wa siku anakutana na mama yake hapa Eno pamoja na Ana. Basi mama akamwambia chairman, asante sana. Chairman akasema twendeni nyumbani kwangu, mtaenda kuishi nyumbani kwangu. Oya, hii part 2 inaishia hapa, na kama kutakuwa na part 3 basi tutawaletea hapa hapa 7flix Recap. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Dondosha komenti yako hapo chini, umeonaje hii filamu? Okay, tuambie unatazama kutokea pande zipi, na ukitaka kutangaza akaunti yako tutafute kupitia hii namba 0754211152. Bye.